Tamani Zumbe Zumbe babu. Huyo Zumbe akupa nini? Afu isitoshe Zumbe kashachumbia. Kashatoa mahali. Kwa nini aning'ang'anie babu? Yule Zumbe anataka kunitoa mimi kafara kwa sababu haiwezekani mtu ushatoa mahali, unataka kuoa. Bado unaning'ang'ania. Ili iweje babu? Eh? Kwa nini aning'ang'anie? Yaani at least kidogo angechukua ile mahali alopeleka kule kwa ule demu wake yule fupi kama yeye mwenyewe yule. Akaletea bwana Mtesi, mama watoto wangu, chukua hii hela, nimekuletea nitaka nitoe lakini kidogo umeona bonge la bwana mwenye akili. Mimi wa nini babu?
Nasema hivi, kumbuka mambo ya nyuma.
Mtesi, hivi mbona imekuwa hivyo jamani? Kwa nini kila siku ninapotaka kuongea na wewe hutaki kutuzungumzie uani kwenu, unanileta huku nyuma? Hii inamaanisha nini sasa?
Unataka kaka uani kwetu kama nani?
Nipeleke uani, nataka nizungumze na wewe nyumbani.
Kama nani? Kama nani? At least umekuja na kiroba cha sembe safi hapa, mifuko iliyojaa nini? Ningekupeleka at least ningekuona hata kupeleka nyumbani. Huna lolote, hata mfuko hujabeba nikupeleka nyumbani kwa tukufanya nini? Pana kuhusu. Pana kuhusu.
Nataka kwenda kumuona mtoto wangu.
Mtu mwenyewe kwanza leo kuja shilingi ngapi? Nataka kusikiliza vizuri. Kuja shilingi ngapi?
Kwa hiyo mtu usiokubali kukataliwa wewe. Yaani mkono una king'ang'anizi umeganda kama kupe. Sikiza nikwambie. Najua kama wewe ni mzazi mwenzangu, nimezaa naye, lakini mimi simuhitaji. Yeye sijui kwa nini haelewi. Sikutaki jamani, mbona hivyo?
Babu Mtesi mimi amekuwa ni mtu ambaye ananifanyia kitu ambacho sio kizuri kabisa. Mimi ni mzazi mwenzangu, lakini babu, nakumbuka namna gani nilivyojitoa kwa Mtesi kipindi anaumwa huyu. Babu, mimi nilifikia tu niliuza mpaka furniture zangu, tena zile furniture ni furniture za urithi. Niliuza kitanda ninacholalia mimi nikauza kwa sababu nimtibishe Mtesi. Kuna uheri lakini
Tulia.
Mtesi, mbona hivyo Mtesi?
Tulia.
Tulia.
Yaani leo nimekuja kivingine leo. Yaani we Zumbe. Yaani leo nataka ni trend katika mitandao ya kijamii Tanzania nzima wanijue. Yaani nataka leo ni trend leo. Mtesi kama mzazi mwenzie.
Kutrendi ndo nini kutrendi?
Niangalie kwa shamba. Unajua maana kutrend nini? Ala unashika mwanangu naibia na sasa leo chagua. Mara katika utuchague moja ni kukata mguu wako unaokuletaga nyumbani. Siku nyingine usimshike mwanangu. Au ukate sikio lako ambayo sio sikio. Chagua. Haya, ongea kwa msemaji.
Sasa mbona nisimamia?
Ongea, yani hivi nikisimama na kusikiliza vizuri napata hamsha hamsha kukusikiliza vizuri. Ongea, wewe msemaji.
Nataka nichukue nafasi ya Zumbe.
Kwa hiyo kujizungusha kote kwa ulikotoka kuja kwa Mtesi kwamba unataka, si ndio? Ama kweli wewe ni hasidi. Yaani wewe ndio mwanaume ambaye unafuatilia mapenzi yaliyovurugika. Kwa hiyo bwana mbona unaona sana unashinda hapo ulipo kwanza una hela? Eh?
Hela shilingi.
Yaani wewe ni hasidi wa mapenzi yaliyovurugika wewe. Kwanza una hela. Hela wewe.
Mbona nikagua sasa?
Unakuja kwa nani Mtesi hapo una hela?
Ah, sasa mbona nikagua?
Tulia kwanza, kubwa kwa Mtesi huku una hela. Hii 30 hapa inatoshi kabisa hii.
Sasa itoshi na
Sasa hii hapa atakulipa Zumbe matumizi ya mtoto.
Wewe kwani wewe Zumbe sasa nikwambia?
Ndio hivyo. Kwa shida zangu utajua na Zumbe.
Hii mwanamke la wapi? Hizo sasa kwangu wewe.
Najua mwenyewe.
Madini yakoje hayo?
Tuko kama tu mawe fulani hivi. Ila ni mengi. Mama alisemaga hata mpaka kaka akimaliza shule aende akauze.
Huu ni utajiri huo.
Naomba hiyo siri kwanza, usimwambie mtu tafadhali.
Siwezi. Siwe, yani hata ndugu zako mimi siwaambii. Siwezi nikamwambia mtu, siwezi. Abadan, atlan siwezi.
Wewe mtoto tafadhali. Usinijie hapa na makoti yako kama muuza masembe eti kwa wewe mama kuna madini. Mtakuja kuniua bure. Hamna cha madini mimi hapa. Umesikia? Tena naomba iwe mwisho.
Na wala usije ukafikiria hata siku moja eti mimi nina madini. Unataka kuniua wewe.
Mama, haiwezekani. Umefika mbali.
Mimi nina madini. Nimeyatoa wapi mimi madini? Wewe unavyoniangalia mimi naweza nikawa na madini.
Nimefanya haya kwa sababu ya kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Ndio. Alafu ulisema kwamba mama alisema kwamba ile madini asubiria kaka yako. Kaka yako ni mtoto wa kiume. Mimi pia ni mtoto wa kiume. Nikaamua kuchukua yale madini kwa sababu mimi napajua mchini, mimi pia naweza nikapeleka mchini.
Una roho ngumu.
Basi. Sasa ngoma. Naye.
Oya Masinga, unajua kabisa yani mimi katika michongo kama hii huwa sitakagi mchezo. Sasa na ndio maana namuuliza una roho ngumu.
Naye.
Mimi nakufahamu Bigi. Lakini mimi namwamini sana huyu jamaa, wala hamna shida.
Okay. Naombeni siku hizi, siku mbili. Usiku wa siku ya tatu tunatakiwa tufanye tukio.
Haina shida.
Poa. Mnaweza kwenda.
Sikia. Sikia. Usiniletee utani. Hapana. Mambo usicheze na akili yangu. Kwa kiapo nilicho nacho cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa imani yangu, kama kuna kiumbe chochote kina uwezo wa kuleta madhara kwa binadamu wengine wasiokuwa na hatia, hicho kiumbe tuna haki ya kukiondoa duniani. Umeelewa? Tunafanya hivyo ili kuleta usalama wa watu wengine ambao hawana hatia, kutengeneza ustawi mzuri wa jamii. Kwa hiyo wewe inaonekana si salama. Naomba uniambie Mlasi yuko wapi kabla sijafanya kazi yangu hapa.
Nina taarifa.
Ndio.
Nimepotelewa na watu wawili.
Tukio namna gani?
Tukio lina siku 4.
Na tangu limetokea tukio hilo, ni sehemu gani tayari umeshawahi kuripoti?
Hizo siku 4 zimeenda kwa sababu baada ya kwao wamepotea hao watu, niliitisha kamati yangu ya ulinzi wa kijiji. Kwa tulikaa tukalijadili, hapo baadaye ndo tukaleta taarifa polisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona nyinyi mmejithibiti kabisa kwamba mnaweza mkakaa siku 3 bila kutoa taarifa hizi.
Sio kweli, lakini na sisi kama kamati ya kijiji huwa tuna taratibu zetu. Hii pesa bado ndogo, na mnajua kabisa ya mambo yamesha kuwa ni shida, na mjue tena hii pesa si peke yangu mimi. Hii hela bado ndogo sana. Hii hela bado ndogo, tena acheni mambo ya hivyo kabisa.
Isitoshe mwenyekiti, hata mzigo tuliochukua bado hatujauza bado, na ndio maana tumetanguliza hicho kiasi kilichopo.
Sawa, lakini msilichukulie kwamba hili jambo ni la urahisi.
Tunajua mwenyekiti.
Acheni mambo yenu bwana.
Tunaelewa mwenyekiti.
Hii hela ni ndogo na mnazingatia kabisa mimi si peke yangu.
Ni sahihi. Sisi tukiuza mzigo tutakuongezea kidogo mwenyekiti.
Sawa, mimi naelewa. Sasa bwana, itakayobaki hiyo sawa. Tafadhalini sana. Sawa, itumieni kwenye akaunti yangu. Nitakutumieni nani namba ya akaunti sawa. Na hapa sio kwa kukaa tunazunguka hivi. Kweli mimi naondoka.
Sawa. Pole, najua unapitia changamoto ngumu sana, lakini anyway yatakwisha kwa sababu hakuna jambo ambalo halina mwisho, si ndio? Pole sana mpenzi wangu. Tuendelee na stori zetu. Unajua
Mcheze. Pala. Zumbe na kuzingua wewe Zumbe. Zumbe. Mshenzi mkubwa nikukamata wewe fala wewe. Nikakukamata mshenzi wa tabia unanikofia lako kama umetia uchawi wewe. Nitakukamata. Mshenzi mkubwa wewe. Unanikimbia na wewe kunikimbia mimi wewe. Na ukiona kimbia hivyo hivyo. Naona shanga shanga nini hapa? Unashangaa nini? Kwa jishani bwana alipoi umezalishwa, umeachwa, sijui ni na nini. Wewe kama mshenzi wewe ndio kama toka muda wangu. Siku sio sijui umeachwa, sijui upendwi, sijui nini haya kikwani mbona umekimbiwa? Mbona wakukimbia? Muangalie ufupi wake nikuache nini?
Mpate yule
Wewe mshenzi wewe. Wewe mshenzi wewe. Nikikuka wewe mshenzi nakupata tena wewe.
Nani?
Njoo. Hapo shanzo wewe.
Mwangalie nyo. Unadanganywa wewe, Zumbe hapa pangui. Hili ndo chaka lake hili, afurukuti. Shezi. Na wewe mshazi wewe. Wewe mshazi wewe.
Oh, baba.
Wewe tulia.
Dada nini mbona una mstaarabu?
Na wewe koma wewe anakuhusu. Mimi sio dada yako, dada yako unayechukua watu wasiojulikana tena ukome.
Usimwambie hivyo.
Kofia kama uyoga wa sumu.
Tulia kwanza.
Wewe tuliongea nini? Tuliongea nini hapa, tuliongea nini? Hebu rudi huku. Naomba hela.
Mtesi. Nishakwambia, nilikwambia subiri nitakuja.
Nisubiri kwa ajili makata serikali kiti nimekaa kusubiri uje unipande kwenye kichwa changu. Nisubiri mpaka saa ngapi?
Mtoto amelala kwanza. Sijatembea na chochote hapa, sina hata hela. Sijatembea na hela.
Hivi una hela, unategemea nini?
Nilisema nitakuja.
Kosa kosa ya jinsi napitia nini? Vua. Vua bwana yeye.
Sasa ndo aje unataka Ukauze sasa.
Nataka nikauze. Vua bwana wewe.
Unafanya vitu gani?
Hebu vua bwana wewe. Vua!
Dada angalia unamdhalilisha mbele za watu.
Na wewe koma.
Wewe Mtesi, unamdhalilisha jamani. Shemeji nisaidie.
Vua bwana wewe, akusaidie nani wewe?
Mimi naona hili swala inatakiwa kila kama kuna mtu yeyote anaohusishwa na hili, awe ni mwanamke au mwanaume, inatakiwa tudili naye, anatakiwa apotee kabisa, tumuue.
Sasa hapo blaza Ngoma, tutaua watu wangapi?
Haijalishi ni wangapi, iwe 20, iwe wangapi, iwe wote, natakiwa ni kumaliza tu. Sasa unataka sisi tupoteze maisha yetu?
Bigi, kuna kitu kimoja natakiwa tukifanye. Sawa. Huu wakati na kutumia sana akili kuliko nguvu. Yaani akili itumike sana kuliko nguvu.
Wazee, mimi nimewaiteni hapa jamani, kulingana na kazi niliyo hapa kuhusu yule binti, lakini naona hatuelewani. Sisi tunapishana wapi? Maki nikwambia hivi mnaleta hivi, nikwambia hivi mnaleta hivi, na mjue mambo yanazidi kuharibika. Na mwanzo kabisa nawaambia jamani, huyu binti sio mzuri, lakini shida kuwaelewa.
Shwari, kichwa kuleta. Maana mimi na wewe tushamaliza kila kitu kwenye simu.
Ni kweli, lakini nilitamani tuongee uso kwa uso ili uweze kunielewesha vizuri.
Sasa Mudi, usichelewe hapo kipi? Kwenye simu nimeongea Kiswahili fasaha ambayo Mtanzania yote anaweza kusikia akakielewa. Haya hapa nataka niongee nini Kichina?
Mtesi, kwani mimi kosa langu nini hasa? Anyway, mimi ni binadamu, huenda kweli kuna sehemu labda nimekosea. Niambie basi niweze kutaka radhi.
Hujakosea sehemu yoyote. Sema tu muda wako umekwisha au ni muda wa kukaa na bibi wangu, mpenzi wangu.
Mpenzi mwenzangu, kipenzi changu cha moyo, cha ujanani, usichanani, wa Mtesi jamani. Baba mtoto wangu, tunaenda kufunga ndoa muda si mrefu. Kwa hiyo mambo tu yale yote yatokee mimi hayo yasahau, chukua pikipiki yako, ondoka.
Samehe afande.
Afande, naomba unisamehe.
Tukusamehe ufanyaje? Samehe afande. Naomba unisamehe, sirudi tena afande. Afande, naomba unisamehe.
Naomba basi nikachukua vitu vyangu shambani.
Umejitia mjanja kumbe huna lolote. Hebu inuka huko. Hamna sema kukusamehe hapa.
Nitakupa shamba na pamoja na nyumba.
Hamna shamba, shamba Mali ya familia, inuka twende.
Basi naomba nikachukue vitu vyangu shambani.
Afande, naomba unisamehe. Naomba basi nikachukua hata majembe yangu.
Inuka.
Majembe.
Inuka.
Afande. Topeni nyumba na shamba la urithi.
Yeye hivyo vitu sisi. Sio pumbavu sisi.
Afande, naomba nisamehe.
Twende huko.